Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo aliposti NANDY kwenye ukurasa wake wa Instagram ni posti yake safi kabisa ambayo aliposti picha yake akiwa na msanii wake Yammy. Ni kama tu kuendelea kumsapoti msanii huyo kwa sababu msanii bado ni mchanga. Unaona bana, lakini BABALEVO yeye alienda kukomenti katika ukurasa huo wa NANDY na kufunguka hivi: msanii amepooza kama ugali wa jana, akaweka emoji za kucheka. Yani Yammy amepooza kama ugali wa jana, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini NANDY unaona bana, alikuja akamtagi official BABALEVO fundi majumba huyu, akasema hivi: tunampenda hivyo hivyo, pua kama pulizio. Oh, eh, eh. Tunampenda hivyo hivyo, pua kama pulizio. Hayo yalikuwa ni maneno ya NANDY na BABALEVO fundi majumba baada tu ya kusema msanii amepoza kama ugali wa jana, na alikuja kujibiwa hivyo. Unaona bana, imekuja ikatokea ni story ambayo inazungumziwa kwa sasa kuhusiana na BABALEVO kutomsapoti msanii kama huyu ambaye bado anajitafuta. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii ya wawili hawa kuendelea kujibizana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiandika komenti yake akizungumzia issue hii, why BABALEVO inaonekana kuto kumsapoti msanii huyu mchanga kabisa ambaye bado anajitafuta, juzi tu ndo katambulishwa, yani hajamaliza hata mwezi, almost ni kama siku 7 nadhani ni wiki mpaka sasa toka atambulishwe. Lakini wadau wamekuja kuzungumza katika viwanja vya komenti wakiweka komenti zao safi kabisa, na sisi tutaenda kuzipitia wamezungumzia nini issue hii hapa. Wadau waliandika komenti zao safi kabisa, kama huyu hapa alikuja akaanza kwa emoji za kucheka na kusema hivi: da, sio pulizio kama donge la asubuhi. Alafu huyu jamaa hayupo kwenye uchawa, ni mtu ambaye mwenye wivu sana na wasanii wadogo wadogo sana. Oh, ehe, hayupo kwenye uchawa, ni mtu ambaye ana wivu, yani anaonea wivu wasanii wadogo. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: vichambo laini, akaweka emoji za kucheka, yani hawatumii nguvu kuchambana. Oh, lakini hapa ila kuna watu jamani, huyu alisema hivi, ila kapooza kweli kama mate ya mgonjwa. Kweli kapooza kama mate ya mgonjwa. Huyu BABALEVO alisema amepooza kama ugali wa jana, lakini huyu hapa anasema kapooza kama mate ya mgonjwa. Oho, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, usikute anamtaka huyu, lakini la pua kama puto. Lakini huyu hapa yule msanii wake yupo wapi hadi leo? Msanii wa BABALEVO. BABALEVO amenichekesha sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, ameyataka eti pua kama pulizio, akaweka emoji za kucheka. Nimeipenda hiyo NANDY. Lakini huyu hapa kwa nini pulizio jamani? Oh, he, he, he. Lakini huyu hapa aliandika komenti zake akaanza kwa emoji za kucheka akasema hivi, ndo mtukane kweli pua kama pulizio, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa naye alianza kwa emoji za kucheka akasema hivi, BABALEVO kazidi, muongeze lingine NANDY. Oh, BABALEVO amezidi NANDY, fanye hebu kumuongeza bango lingine, kichambo kingine. Lakini huyu alisema hivi, huyu ndo mpale wetu hanaga mbambamba kabisa. Huyu ndo mpale wetu hanaga mbambamba kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema, huyu sasa utani wa kweli kweli, huu sasa ni utani wa kweli kweli. Lakini pua kama bijali, akaweka emoji za kucheka. Lakini chawa kashaona peace ya bosi wake imeloa, sasa wanataka kurudi trending, akaweka emoji za kucheka. Peace ya bosi wake imeloa, yani NANDY ameshaloa, sasa wanataka kurudi mjini kwa njia nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila kuna ukweli hapa, NANDY kaongea ukweli kwa lugha ya utani, akaweka emoji za kucheka. Ila kuna ukweli hapa, NANDY kaongea ukweli Kwa lugha ya utani. Lakini huyu alianza kwa emoji zake safi kabisa za kucheka, akasema hivi: nilikuwa nimenuna, hatimaye furaha yangu imerudi. Akamalizia kwa emoji zake za kucheka. Nilikuwa nimenuna, hatimaye furaha yangu imerudi. Maneno ya wadau hayo, wanaendelea kuandika komenti zao. Kama huyu hapa alisema hivi, huyu alisema hivi: ila dada NANDY sasa hivi kavunja ukimya, kachachuka tangu amezaa kawa mchachu. Akaweka emoji za kucheka safi sana. Lakini huyu hapa akasema hivi, hii si tabia njema, hii sio tabia njema, du changa sana huyu. Lakini huyu hapa, mbavu zangu jamani, akaweka emoji za kucheka, pulizio tena jamani. Lakini huyu hapa alisema hivi, koma kabisa kielele kwisha, koma kabisa kielele kwisha. Lakini hapa pulizio jamani, ndo pulizio jamani wa bongo bana. Lakini huyu aliweka emoji zake za kucheka akasema du, NANDY ametisha kwa jibu lake la mwaka. Lakini huyu hapa eti kama pulizio, lakini NANDY kachachuka siku hizi kumbe, lakini eti pulizio la NANDY. Lakini huyu kwa kweli pua lake kama pulizio, ila NANDY bana nimecheka tajiri. Wadau wameandika komenti zao nyingi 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 nyingi. Kama huyu mwingine naye aliandika komenti yake akasema hivi, alisema yani huyu msanii eti sijamuelewa, watu wanajitahidi tu kumpeleka mjini lakini hawawezi kumfikia Zuchu hata kidogo. Anajitahidi lakini Zuchu sio level zake kabisa. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na sakata hili na mishemishe ambazo zimeanza nazo baada tu ya wawili wasanii wawili hawa ambaye ni BABALEVO na NANDY kujibizana katika mitandao ya kijamii. Andika komenti yako hapo chini kama hujasubscribe, fanya kusubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Mozi Viva, presenter wako.